Unakufa ukiruhusu ufe. Ikiwa unaulisha haufi. Kwa sasa swala, je, ikiwa unaona mambo yalienda vizuri lakini yule mwingine anaanza kukuchoka, kuna labda vitu viwili, au kuna jambo hamjaelewana, hamjashare kati yenu, kuna kitu mmoja anaficha na kuficha kunaleta uchovu. Ndio maana kwenye ndoa ikitokea mmoja anamsaliti mwenzake, hata kama hamwambii, anamchoka. Kwa sababu sisi hatuwezi kutoa moyo wetu kwa watu wawili tofauti. Yesu Kristo aliposema utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, alikuwa anamaanisha 100%. Huwezi kutoa 100% kwa wawili. Kwa at the point unagawa moyo wako, unagawanya moyo wako, unateseka mara mbili. Kwa sababu inabidi umpende huyu, umpende huyu, alafu kuna hii nafasi ya katikati sasa ya wewe kama wewe. Kwa unakuwa wewe mara tatu. La pili, inaweza ikawa kwamba pengine sio upendo. Pengine sio upendo, pengine mlikuwa kwenye ile stage ya kwamba unamfurahia tu mwenzako lakini kweli hujaanza kumpenda. Kwa sababu kawaida kwenye upendo wa kweli, kadri unavyosonga mbele utagundua kwamba mwenzako anakupenda zaidi kwa madhaifu yako kuliko kwa sifa zako. Mwanzoni alivutiwa na sifa zako. Na mimi napenda sana kuwauliza wanandoa wanapoanza kosi kabla ya ndoa, nauliza kwa nini umemchagua huyu? Taja vitano ambavyo unapenda, taja vitano ambavyo hupendi. Ukiona kwenye kutaja sivyovipenda nashindwa, ujue bado hamjuani. Bado hamjuani kwa sababu sio malaika wala sio shetani. Kwa lazima upate walau vitano ambavyo unapenda na hupendi kutoka kwake, ikiwa umeamua kuishi pamoja naye maisha yako yote. Sasa swala ni je, mlianza mahusiano au mnayo nia ya kufunga ndoa ama ya kuendelea tu kuishi hivi hivi? Kwa sababu hiyo pia inachosha. Huwezi ishi shuleni maisha yako yote. Itafika muda lazima ugradu. Nitaweka mfano mmoja ambao ndio mfano mwalimu wangu alitumia na nimependa sana. Kuna mtu hapa amewahi kulima nyanya? Amewahi kulima nyanya? Au kuona mmea wa nyanya, mti wa nyanya unakuwaje? Ndio. Okay. Asante. Mimi natumia lugha ya mkono kwa sababu Waswahili mara nyingi mnafanya na mimi sitaanza kukagua nyuzi za kila mtu. Kwa hiyo mti wa nyanya huwa ni mdogo na sifa yake ni ipi? Kwamba ni kati ya miti au mimea ambayo matunda ni mazito kuliko mti. Upendo ambao wewe una uwezo wa kutoa, yani hazina ulio nayo, benki yako ya upendo ni kubwa hata kuliko wewe mwenyewe. Yani wewe unaweza ukapenda mpaka ukajishangaa ikiwa hiyo inafunguliwa. Kama wanavyosema sisi tunatumia si 10% au 30% ya uwezo wetu wa ubongo, 30% ya misuli yetu, basi moyo wetu, yani uwezo wetu wa kupenda tunatumia si 10% tu. Sasa ile ukiwezeshwa na Mungu, unashangaa unaweza kujitoa kupenda, yani na unashangaa nguvu zinatoka hujui wapi. Sasa nyanya ni nzito kuliko ule mti. Kwa hiyo sasa inatokea nini? Kwamba mara moja mkulima akiona kwamba nyanya zimeanza kutokea kuchipua, anafanya nini? Anaweka mti alafu anafunga nara ya ndoa. Yaani unapoona tayari kwenye mahusiano kwamba nyanya zimeanza kuchipuka, jiulize, je, mimi nataka kula hizi nyanya au la? Ya hii huu ndo mti wangu au la? Kwa sababu kama ni wa kwako, weka mti, funga kamba. Yaani fikirieni tayari maisha ya ndoa. Kwa sababu vinginevyo inatokea nini? Kwamba zile nyanya ni nzito kuliko ule mti wenyewe wa mmea na unalala. Na ukishalala ule utomvu unapitiliza na nyanya zinaoza. Kwa hiyo ikiwa hutaki kwamba nyanya za mahusiano yako zioze, unapoona tayari umeanza kuona matunda ya upendo wa kweli, kwamba huyu kweli ndiye ninayempenda, ambaye niko tayari kuishi naye maisha yangu yote, pamoja na changamoto, pamoja na kwamba kuna siku nataka yani ni mnyonge kabisa, hapo ndo unajua kabisa ndo huyu. Kwa sababu unaposema msali pamoja, mtaona kama wanandoa inafika ile siku kabisa mnasali asubuhi, Tunakushukuru Bwana Mungu wetu. Hivyo kwa sababu ni katika uhalisia wako, sio katika kujifeki, sio katika kujikaza. Hiyo unaweza ukafanya mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka mmoja, miwili, utachoka kufeki, utachoka kupretend, utachoka kuishi version ambayo sio ya kwako. Eventually yule wewe wa kweli atatoka, na afadhali atoke kabla mjuane. Sisemi kwamba lazima uwe mbaya na yule mwingine, hapana. Ambao nitakuonyesha mimi ni nani, hapana.
Wewe kama wewe, madhaifu yako, kwa pamoja na kumtamani kumpenda yule mwingine, una shortcomings, una mapungufu yako. Alafu tuone yule mwingine kama anatupokea au la. Na narudi pale kwenye msamaha, unapomwomba mwingine msamaha hulazimishi. Kwanza yule ambaye unamwomba msamaha anatamani kusikia kwamba unamuelewa. Hataki tu kusema nakusamehe kwa sababu umenifanyia hivi. Hapana, sema samahani, najua huku nimekuumiza. Yaani nataka kujua kwamba hisia zake umezielewa. Alafu unasubiri, unampa muda wake, hulazimishi. Pengine hata kwambia ndio na kusamehe papo hapo, lakini baada ya muda utaona amekutext, amekusalimia, na hivyo naona mahusiano yanajengwa upya. Kwa nasema upendo ni hai, unaweza ukakua, ukakomaa, ukabadilika. Lakini ikiwa ni wa kweli, unadumu, mradi unaendelea kuulisha. Ndoa ndo kabisa. Na mahusiano mengi yanaharibika kwa sababu hiyo. Kwa sababu tunafikiri tumeshafunga ndoa, it's automatic. Tunasema huko nilikuwa naingia kwenye madeni makubwa kwa sababu ya kumnini mpenzi wangu. Sasa hivi tumeshafunga ndoa, hakuna haja. Sasa kuna watoto, kuna nini? Sawa, labda huwezi kufanya kama zamani. Kwa sababu sasa hivi una watoto na familia, kuna kodi, lakini unaweza kufanya hata kama ni vitu vidogo, lakini bado kuzungumza hiyo lugha. Na siku hizi vijana, mbinu ziko nyingi. Ziko nyingi za kumuonyesha mwingine kwamba unamjali, kwamba unamfikiria. Sisi tunasema kwa mfano, weka kwenye laptop yake, weka post-it moja ambayo akifungua laptop. Yani upendo is very creative. Unapata mbinu zako ambazo unamuelewa kabisa mwenzako. Asante.
Kiangalia kwenye historia tunaona kipindi cha Maria mama wa Yesu, wanawake walikuwa wakichumbiwa kuanzia miaka 12 mpaka 14.
Ndio. Ndio.
Na hii sababu yake, moja ya sababu ilikuwa ni kutokana na kupevuka kwa watoto wa kike.
Ndio.
Na inasemekana labda mpaka ndoa itokee ilikuwa inatumia mwaka mmoja. So miaka imeenda sana, zaidi ya miaka 2000. Lakini ule umri wa kupevuka kwa mwanamke bado ni miaka 12 mpaka 14. Lakini kwa sasa huyu mtoto wa miaka 12 mpaka 14 anakuwa yuko darasa la 7 mpaka kidato cha 3 labda. So ana muda mrefu wa kukua kuendelea na advanced level na chuo. Muda wa uchumba unakuwa ni mrefu sana hapo, na umetuambia kwamba kugusana kunaweza kukaleta changamoto, kunagusa hisia. Tunafanyaje sasa kama generation hii hapa ya sasa?
Asante. Hapo umeingiza mada ambayo kweli nilitamani sana kuweza kugusa, lakini niliogopa kwa sababu najua ningeharakisha alafu ingekuwa tu yote pilau fulani au rojo rojo. Yaani kuna kitu kingine kinaitwa subira na ni muhimu sana. Hatujasema idadi ya miaka baada ya hizo nyanya kuonekana. Na sababu mojawapo ya hizo nyanya kuonekana za kujua kwamba ni upendo wa kweli, sio tu kwamba kimwili umepevuka, lakini pia kiakili, kimtu, kiroho. Kwa ni kweli kwamba tena siku hizi wanasema hata ile matokeo au athari za screens kwa sababu ya ile dopamine inaharakisha. Kwa sasa hivi tayari binti wa miaka 10, 11 tayari anaingia kwenye ule mzunguko sasa. Kwa hiyo sasa swala sio kimwili, kwa sababu hata mwanaume tangu ulipokuwa na miaka 6 kama sikosei 7 unaweza kuzaa bila shida biologically, lakini haimaanishi kwamba umekomaa. Sasa swala, je, amekomaa? Ni kweli kwamba baadhi tunajuana tukiwa tayari form 1, form 2. Mimi yule ambaye kweli nilitaka ni muoe ilikuwa darasa la 5. Darasa la 5 nilijitangaza kwamba me and you. Ingekuwa leo ningemwomba Vicky anitengenezee keki kwa ajili ya leo. Ndio. Yaani nilikuwa na miaka mingapi mimi? 9, kitu kama hicho. Na nilikuwa serious. Mpaka nimekataliwa mara 3. Hiyo ni siri jamani. Mara 3. Hadharani. Mimi namwambia kisirisiri, yeye ananitangaza kwa watu. Wewe cheza na watu. Kama Petro ilibidi nisikie mara 3 ndo nikaelewa ujumbe kwamba pengine sio huyu. Sasa inatokea hivyo kwamba sasa ndio amekomaa, labda useme mmekuwa na urafiki. Tena hiyo ni zawadi kwa ajili yenu. Ikiwa mmejua wakati wa ubalehe kusubiriana, Tayari ni ishara nzuri sana ya ukomavu ya kwamba uko baada ya ndoa mtaweza kuishi vipindi vingine, kwa sababu mwenzako ataumwa, mwenzako atapata mimba, atakuwa ananyonyesha. Utafanyaje hicho kipindi? Kwa hiyo ndio ni kweli kwamba kizazi chetu, kwa sababu media na kadhalika, yaani ni vigumu sana kupata filamu ambayo haihamasishi, si ndio? Ambayo haisisimui. Hata juzi mimi napenda sana kuangalia animations kwa sababu nimegundua basi huku ni shida tu, niko kwenye animations. Animation yenyewe haina shida, lakini matangazo yanayozunguka sasa. Yaani inabidi niweke simu hivi, alafu huku nifunike na mkono, mateso makubwa. Na ukijaribu kuweka full screen ina pop up, yani vitu vinakuwa vingi. Kwa of course sisi tuko nasema tuko override, yani dunia inataka kutupeleka pale, ni kama kusema wanataka tuendeshe gari kwa haraka. Sasa hapo ni wewe kujua kwamba kuendesha gari hivi na itaua watu. Kwa kwenye kusubiriana ndio sio rahisi, lakini itakuwa ishara moja wapo kwamba ni upendo wa kweli. Hiyo ndio maana nilisema hii lugha ya tano ni very delicate, kwa sababu mguso unaweza ukachanganya. Kwa sababu ikiwa wewe unajisikia sana kupenda, kuna watu na watu. Kwa mfano kuna mtu, nisamehe sawa, kuna mtu ukimfanyia hivyo automatically anatikisa bega, hapendi, au anaruhusu tu watu fulani. Na hiyo pia ni muhimu sana kujua mwenzako kwenye utamaduni wake, kwenye kabila lake, kwenye familia yake alilelewaje, kwa sababu sio wote tuko sawa. Wala kanisa haina sheria kwamba zamani kulikuwa na hizo sheria. Naomba usimame kaka. Zamani kanisa ilikuwa na hiyo sheria kwamba kwenye uchumba, je, kwa sababu sawa, tendo la ndoa baada ya ndoa, lakini je, yale mengine yote yanaruhusiwa kiasi gani kipindi cha uchumba? Sasa kuna kipindi kanisa, kwa sababu ndio hivyo, historia pia ni mwalimu. Historia imetufundisha kwamba hata hiyo namna ya kufungisha ndoa haikuwa sahihi. Na tumeona hata hapa Tanzania, mimi nilipofika bado kulikuwa na NGOs, kazi yao ni kwenda kwenye vile vijiji ambapo bado wanafanya hivyo vitu. Wewe unaongelea miaka 2000. Leo hii vijijini bado kuna binti wanaozeshwa kwa ajili ya mahari, kwa ajili ya vitu vingine, lakini inafanywa. Na kabisa inaonekana ni uhalifu, kwa sababu ni kuingilia utashi, uhuru na hata mwili na hisia za huyu binti. Hata ikiwa anaonyesha kwamba anapenda kupendwa, lakini ubongo wake hauprocess, hauchakati, hauelewi hizo hisia, inakuwa ni fujo. Ni kama unaanza kupika na umetia maji kabla ya wakati, yani chakula kishaharibika huko. Sasa kanisa likaanza kusema, basi wakati wa uchumba kuna sehemu zenye heshima, kwa hapa kila kitu ruksa, hapa nusu ruksa, hakuna ruksa. Kanisa ilikuwa inafanya hivyo. Kwa yani kwa ilikuwa sawa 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 sawa. Sasa chekeni chekeni, lakini zamani ilikuwa hivyo kabisa. Mwili wa mtu unagawa noble, semi noble, ignoble, yani heshima, heshima nusu, hakuna heshima. Yani ukimgusa huku unakuwa umevunja heshima yote. Na inategemea na utamaduni. Kuna utamaduni ambapo hata kumuongelesha na hii kipindi cha Maria ilikuwepo. Ndio maana Bikira Maria mkienda Nazareti mtaambiwa kwamba mara ya kwanza alimkimbia Gabrieli. Gabrieli ilibidi amtokee mara mbili. Kwa sababu mara ya kwanza Maria alijua ni marufuku kwa binti peke yake kuongeleshwa na mwanaume. Sio tu kutongozwa, kuongeleshwa tu ilikuwa issue. Sasa ilikuwa peke yake. Ikabidi malaika mfuate mara pili, akamkona. Alipomkona ndo Bikira Maria akasikiliza. Pale Nazareti inaonyesha. Kwa sasa kwenye pointi yako, kwenye swali lako, kusubiri, kupeana muda kama zile kadi. Mimi napenda sana mfano wa credit card, si ndio? Siku hizi kuna hizi credit cards zina alama tatu hapo juu, mistari mitatu, inasema kwamba unaweza ukafanya malipo bila kuswipe. Unaweza ukafanya contactless, mnakaribiana tu, basi imeshasoma. Kwa inawezekana kuonja upendo bila mguso. Tena ni vizuri sana hata ikiwa bado sitaki kusema dhambi, lakini hamjafikia mbali, ni muhimu kujaribu. What happens ikiwa hata hatupeani mkono? Yani tunaenda sehemu au tena tunabaki 1 meter kama kipindi cha COVID kile. Ningewa challenge sana mfanye kitu kama hicho, alafu muone ndani inatokea nini, mnajisikiaje? Umeshikwa na upendo na mwili wake au na roho yake? Si ndio? I'm in love with the shape of you. You pull like a magnet. Tujiulize umeshikwa na upendo na kitu gani? Kwa sababu huo mwili unaoona utabadilika kesho. Ukitoa tu mambo ya urefu, mengine yote yatabadilika.
Anaweza kapata ajali, vitu vingi vinaweza kutokea. Hapo utafanyaje ikiwa huko kwenye kitalu sasa, kwenye sehemu ya mazoezi, kwenye gym, haujajizoesha kufanya mazoezi ya aina fulani, utakapoingia kambini utachezaje? Wachezaji wa basketball, mimi napenda sana basketball. Wana train kufanya kila aina ya movement ili ikitokea kwenye mechi utafanyaje? Ikiwa mguu mmoja unateguka unafanyaje? Ikiwa mwenzako hawezi, ikiwa anahitaji kusafiri kwa miaka 2 kwenda nje, utatoboa. Ikiwa na mtoto na dada wa kazi. Maisha ndio hayo sasa. Kwa sio kwamba kwa sababu wewe ni Gen Z automatically ni ruksa. Ni kweli kwamba kinachotofautisha sisi millennials, Gen Z, yani vizazi vyetu, ni kwamba sisi tuko makini zaidi kwa wema wa mtu kuliko sheria. Kwa hatupendi kupangiwa, hatupendi kuambiwa, lakini vitu vingine viko ndani ya asili yetu, sio kama amri kutoka nje. Jumapili hii utasikia Yesu akitoa amri akisema sio swala la mtu kwenda na mwanamke au mwanaume mwingine, hata ile kutamani moyoni mwake, ambayo sio tamaa kama tamaa. Tamaa sio dhambi, naomba tuelewane, ni mzizi wa dhambi. Yaani dhambi ni pale ambapo tunatii tamaa, tunaendekeza tamaa, tunafanya kile ambacho tamaa inatuambia, tunaifikiria, tunaipanga jinsi ya kuitenda. Hapo ndo dhambi inaanza. Kabla ya hapo hakuna bado dhambi kama dhambi, kuna kishawishi ambapo wewe unakubali na mwisho unatenda kimawazo, kimaneno, kimatendo au kwa kutotenda. Sasa ikitokea hivyo, ikiwa unaona kwamba tamaa ipo lakini huwezi kuitawala, basi ujue kazi inahitajika, ujue unahitaji msaada zaidi wa Mungu, kujihoji na kujiweka mbele yake. Nimekujibu?
Samahani Father, na maswali kama mawili, ila sijui kama nitatoka nje ya mada au la.
Twende.
Nilikuwa nauliza, nilikuwa naomba ushauri au na yani nataka niseme kwamba yani ndoa za siku hizi au mahusiano ya siku hizi ni ngumu kudumu, tofauti na ndoa za zamani au mahusiano ya zamani yalikuwa yanadumu. Tunaweza kutumia njia gani ili yaweze kudumu kufikia malengo tuliyopanga, labda malengo yale. Alafu kuna swali la pili nilikuwa nauliza, katika kanisa Katoliki uchumba unatakiwa kukaa kwa muda gani?
Okay. Basi swali la kwanza lenga kujibu hata kama sio moja kwa moja maswali hayo, kwamba mambo gani yanatufanya hivyo. Kwanza kabisa kuna ile hali ya mtu. Anasema Mtakatifu Paulo katika waraka kwa Warumi sura ya 7, naona lile jema ambalo ningetakiwa kulifanya lakini nashindwa, najikuta nafanya lile baya ambayo silipendi. Kwa hiyo ningependa kwamba hata wale ambao wanaachana, sio kwamba mtu anapenda kuachana, wanajikuta kwamba hali inawashinda na hawajui jinsi ya kutoka. Kwa zamani kulikuwa na mifano mingi ya familia, na ndio maana shetani analenga kuharibu familia. Tukiona vizuri kitabu cha Mwanzo, kazi ya shetani ilikuwa ni moja tu, kuwatenganisha hao wawili wasielewane. Wakishakosa kuelewana, huyu akamwita huyu mwanamke uliyenipa, huyu akamwita huyu mtawala na dikteta, automatically pale ni vigumu sana kutoboa, hata wakiwa na nia njema. Kwa ukiniuliza sababu kubwa, ingawa tunarudia kusema mara nyingi, ni kutomshirikisha Mungu. Najua tunatumia sana hiyo lugha, lakini nimejaribu kuwapatia picha mpya na ya maana yake nini kumshirikisha Mungu. Inaanza kwenye kipindi cha uchumba. Pengine katika kipindi cha uchumba walijua ni wao wawili tu, hawakuwahi kumshirikisha na kumweka Mungu, kuruhusu Mungu aongee kuhusu mahusiano yao, kuyaweka kwenye mwanga ili waweze labda, kama sio mtu ambaye ameteuliwa kwa ajili yako, yani uokoe mateso, mtengane mapema. Lakini kabla kutengana ni kuona kwa taratibu, kwa muda, bila haraka. Sasa mtu ambaye hajapitia hivyo ni kama mtu ambaye anarudia, hajaenda mazoezi, alafu anaingia kwenye AFCON, baada ya mechi mbili hawezi tena kuendelea kucheza kwa sababu hajazoea hiyo ngoma, hajazoea hiyo spidi, kwa sababu huko kati hakujiandaa. Pili, nasema hiyo hajajifunza hizi mbinu za harusi ya Kana. Yani Yesu anapoingia katika maisha yetu anabadilisha maji kuwa divai, yani anabadilisha yale maisha ya kila siku. Na hapo nawalika, nilisahau kusema kile ambacho Maria alisema kwa watumishi, anatuambia sisi, fanyeni lolote atakalowaambia Yesu. Akisema misa, jumuiya, kufanyaje, sio kwa ajili ya kuwatesa. Inaonekana kwamba tunajaza maji tu, yani vitu bila ladha, lakini inatosha kwa Yesu sekunde moja tu anakuonyesha maana ya maisha yako, ya yale yote ambayo ulipitia, ya mahusiano yale, ya watu ambao ulipita kwao, na mambo mengi ambayo unaona yalikuwa ni bila ladha katika maisha yako. Anaweza katoa divai iliyo bora, yani tamu, ambayo inalewesha, kwa sababu upendo unalewesha. Ndio maana mtu akipenda akipendwa, yani hajielewi, yani akili haziendi, anajisahau hali, anabadilika kwa sababu inalewesha kama vile pombe. Na swali lako basi la pili, basi nadhani hiyo moja nimelijibu, si ndio? La pili, muda gani? Hakuna. Hakuna. Mimi nimefungisha ndoa kadhaa, wengine walikuwa wamejuana miaka 12 kama alivyosema kutoka shuleni, wengine hata hawajamaliza mwaka. Lakini kwenye kuwahoji unaona kweli imetoka kwa Mungu au la. Kuna ile kitabu cha Mwanzo 24 na 25, ndoa ya Isaka na Rebeka. Walijuana sekunde 10. Kwa sababu Rebeka alimuona Isaka, Isaka akampenda Rebeka basi. Yakobo alimuona Raheli akampenda mara moja. Mara moja. Lakini kulikuwa na ishara za Mungu zilizoonyesha kwamba huyo ndiye sahihi. Tukisoma hivyo vitabu tutaona vizuri. Kwa Isaka kulikuwa na Abrahamu na mtumishi wake. Ni historia kidogo, masimulizi kidogo marefu, lakini yanaeleza vizuri kwamba kwenye kuchumbiana ni muhimu kuwa na ishara kutoka kwa Mungu kwamba ni huyu sahihi. Sasa ikiwa hujawahi kumuuliza Mungu kuhusu mchumba wako, hujawahi kumuuliza mchumba wako rafiki yako kuhusu Mungu, hamjawahi kujiweka mbele, then mnaingia kwenye pango mnapoingia kwenye ndoa, kwa sababu yale maisha yatakuwa mara mbili mara tatu. Mara nyingi baada ya kunitajia yale matano wanayopenda, matano wasiyopenda, na wauliza, je, uko tayari kuishi na haya maisha yako yote? Wanafanya, no. Mimi natarajia kwamba yeye abadilike baada ya ndoa atakuwa mume mzuri. Uliyempenda ni huyu. Kama atabadilika tumwachie Mungu na kubadilika kwako wewe. Lakini hautaweza kumbadilisha, anayebadilisha watu ni Mungu. Kwa hiyo swali ni je, unampenda kweli huyu? Yaani unatamani kweli kuishi naye?
Hapo ukasema mguso, unaacha kitu, unaacha kitu, bla bla. Na nishasikia pia fundisho la soul ties. Sijui nitakuwa nimetoka nje ya mada au nimeenda mbele ya mada.
Soul ties.
Ya, kanisa linasema nini kuhusu hiyo au tunaelewa nini kuhusu hiyo kikanisa? Maana naisikia kwenye context nyingine za kilokole na nini na nini.
Okay. Ni kweli, kwa sababu tukisema ikiwa moyo ni mwili na roho, sisi ni mwili na roho, automatically ulichofanya na mwili, roho pia kwa namna fulani imeunganika. Kwa mara nyingi mimi nasema kwamba ikiwa umekuwa na mahusiano na mtu hata kama ni usiku mmoja, mara moja tu, umempa sehemu ya roho yako, pengine sio yote kwa sababu hujampa kabisa, lakini umempa sehemu na ulichotoa umetoa. Kwa haimaanishi kwamba sasa hakuna mkono, ni tofauti kuongea hiyo lugha, lakini ni kweli kwamba unavyofanya ile tendo na mtu tayari huwezi rudisha nyuma, huwezi pretend kwamba hiyo hajawahi kutokea, kwa sababu kuna connection inafanyika pale ya level ya juu sana ambayo inaacha alama kwenye ubongo, kwenye roho, kwenye mwili. Inamaanisha kwamba hautakuwa na furaha na mwingine kwa sababu utakuwa bado umefungwa na yule? Hapana, hiyo ni wewe. Hatua ya kusamehe, kwa sababu pale ni swala la kusamehe, kwamba ikiwa mahusiano yameisha, sasa kuna hiyo hatua ya kusamehe na ku overcome, ya kupita, na hiyo ni safari ya kila mtu.